Mungu ana mpango mzuri na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi hapa ni punda wa Yesu, yaani natumika kusababisha wewe ufike mahali fulani, si ndio? Mungu anavyotaka. Lakini anaweza kawa pia mhubiri yeye ni punda wa shetani, atasababisha wewe kukufikisha mahali fulani pabaya kwa pasipo kujua au kwa kutokujua.
Nafsi mganga, achilia, achilia mganga, achilia, achilia. Ninyi wachungaji na nafsi ya huyu, achilia, achilia, achilia na kulipa damu ya Yesu, achilia. Hebu achilia. Iko kwenye tumbo lake. Unajua unaweza ukahubiriwa na mchungaji mchawi, nafsi yako anakulisha mafundisho ya uongo, tayari amekuwekea tumboni huku. Sogeza tumbo lake nikuse huku. Sogeza tumbo lake, mtaweka mikono kichwani sana, hamna kitu.
Wahubiri wale wa Mungu ni punda wa Yesu wa kupeleka injili ya kweli. Lakini shetani naye ana punda wake ambao ni wanadamu. Watahubiri injili lakini ya uongo uongo, ya unyang'anyi, wezi, kusema sema mambo ya kuchanganya uongo na kweli na hawa ndio punda wa shetani hawa. Baba, ninakushukuru kwa jioni njema leo. Uendelee kutawala watoto wako, nikiendelea kuharibu mipango ya ibilisi katika jina la Yesu, na kila roho iliyo mbele yao, nyuma yao, nikikata kata katika jina la Yesu. Wewe Mungu utaendelea kutawala, wala utakao uanguke, hakuna kama wewe. Japo kuna vita vya shetani, shetani hakuwezagi, shetani hashindagi, na hata kaa ashinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kichwa cha somo, punda wa Yesu. Ninaposema punda, punda mnamjua ni mnyama gani? Sio punda mlia. Punda kama yule aliyempanda Yesu. Haleluya. Lakini naongea habari ya punda wa Yesu. Na pia nitaongea habari ya punda wa shetani. Ha? Punda wa Yesu, punda wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya punda ni kubeba mizigo. Kazi ya punda ni kubeba kitu. Yuko wa Yesu anabeba vitu vya Yesu. Yuko wa shetani anabeba vitu vya shetani. Lakini punda huyo sasa hivi anakuwa ni mwanadamu, sio mnyama yule ambaye Yesu aliagiza wakamletea mpande. Bwana Yesu asifiwe. Na kuuliza, wewe ni punda wa Yesu au punda wa shetani? Nitakufundisha, utachambua mwenyewe, jibu utalipata. Hakuna kitu kibaya kama kuwa punda wa shetani. Utasema ni wa Yesu lakini wa shetani. Sasa kama punda wa Yesu anabeba vya Yesu, huyo mtu atapatana na vya Yesu, si ndio? Lakini punda akibeba vya shetani atapatana na vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Marko 11 mstari wa kwanza nitaendelea mpaka 19. Haleluya. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Asiyepandwa na mtu. Sikiliza. Wakati ule Yesu alipanda punda kuingia katika mji wa Yerusalemu. Haleluya. Na sasa hivi Yesu anakutaka wewe ndio punda wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi punda za sasa hivi ambaye ni wanadamu, kwa asilimia kubwa hata ukijichunguza hauko kama yule punda wa kwanza aliyepandwa na Yesu. Biblia inasema hajapandwa na mtu, lakini wewe ukiangalia kiroho umepandwa na vingapi? Majini, mizimu, eh? Jamani, tunaelewana? Punda yule wakati ule alipandwa na Yesu peke yake, na ilikuwa ni mpango wa Mungu, ameandaliwa na Yesu, anajua yuko mahali fulani, akawatuma wanafunzi wawili, nendeni katika mji fulani, pale mtamkuta. Na wakamkuta, si ndio? Sasa hivi Yesu amekwenda mbinguni. Haleluya.
Sisi ambao tunatakiwa kuwa punda wa Yesu. Haleluya. Lakini Yesu hajapanda yeye, tumepandwa na vitu vingi jamani. Kwa hiyo utashangaa mtu ni kituko kituko kwa sababu bado ni punda. Jamani, tunaelewana? Anasema asiyepandwa na mtu bado mfungueni kamleteni. Na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi, semeni Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena. Wakaenda zao wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliposikia huko, waliosimama huko, wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakawaruhusu. Haleluya. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi waliyokata mashambani. Na watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao na baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mti wenye majani, akaenda labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale walikuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, kuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi? Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. Bwana Yesu asifiwe. Naongea habari ya punda. Bwana Yesu asifiwe. Punda kiroho. Sijui umeshasikia mtu anasema mimi punda wa Yesu. Eh? Kuna punda wa waganga. Eh? Kuna punda wa mizimu. Ninaongea habari ya kiimani na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wana matatizo mengi kwa sababu wamekuwa ni punda, wengine za majini, wengine za waganga, wengine wanawanga. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya punda ni kumfikisha mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sisi tulio na Bwana Yesu, tunapokuwa punda wa Yesu, haleluya, yeye anatuwezesha kufika Yerusalemu. Umenielewa? Lakini sasa ikiwa ni punda ya shetani, utapelekwa jehanamu. Tunaelewa na watoto wa Mungu? Sasa cha ajabu utaona Yesu yeye ambaye amempanda ule punda akampeleka kule mahali pa kufika. Baada ya kufika, Bwana Yesu asifiwe, akakutana na Mafarisayo tena Masadukayo, akaingia kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimefundisha kwa mfano ule wa wakati ule, lakini sasa nafundisha kwa nyakati hizi Mungu anavyotaka uelewe. Umenielewa? Maisha yako wewe unatakiwa kuwa punda wa Yesu. Sio mpaka uhubiri. Hata kuishi kwako vizuri, wewe ni punda wa Yesu. Kubarikiwa, wewe ni punda wa Yesu. Unabarikiwa kama Yesu anavyotaka. Ina maana Yesu anakaa ndani yako. Haleluya. Sasa wengi ndani ya mioyo yao si Yesu, ni majini, mapepo. Ha? Alafu tunasema Bwana asifiwe. Haleluya. Ni bora kujifunza na kuelewa inakuwaje kama nikiwa hivi na punda mimi. Ni punda ya shetani kumbe, si ndio? Kwa nini Biblia inasema siku ile nyingine nitawaambia siwajui, siwajui? Ha? Sasa Ukiangalia wale Masadukayo na Mafarisayo wakasema tunamuogopa huyu, tunataka kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zile zilikuwa ni punda za shetani, hazimtaki Bwana Yesu. Na ili kazi ya Mungu iende, Bwana Yesu asifiwe, anakutegemea wewe akutumie. Labda ni kuwa na baraka, kujenga majumba, kuwa na miradi. Anataka Mungu akufanye wewe kama chanzo cha kuwezesha vitu vile kutokea kwako. Lakini haitokei. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni punda wa Yesu. Nakwambia wala sitakaa nimtue Yesu. Watasema, watabiringiri, mimi ni mbele kwa, na ndivyo nilivyo. Umeelewa? Unajua hakuna kitu kibaya kama unafiki. Kuna unafiki wa kiroho. Sasa wale Masadukayo walikuwa ni wanafiki wote wale. Ha? Na mwisho wao ni mateso. Sasa unaweza ukawa ni Mkristo, unaomba sana, lakini wewe unaomba kwanza, unamuomba usiyemjua. Umebeba kitu kingine, unaomba kitu kingine. Kwa sababu kwanza ya mafundisho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa watoto wa Mungu? Sasa badala ya kuwa punda wa kubarikiwa, unakuwa punda wa mateso, punda wa magonjwa, punda wa kufilisika. Ndicho ulichokibeba. Hivi mtu ana begi, si ndio? Si ameweka kichwani? Kichwa si ndio amekibeba? Akiutua si kinakuwa hakuna tena. Sasa hebu jiangalie umebeba vingapi wewe? Yesu wa baraka kumbe ni punda ya mzimu. Unaenda wapi? Sasa haitakiwi kupoteza muda, lazima nikufundishe. Umesikia? Vitu vingine utahangaika sana, mbona mimi sibarikiwi? Nasimama hivi. Umeshaona shetani anasimama na Yakobo na Luka akafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Hata itwa shetani kimatendo, kimafundisho. Unaweza kuta moyo wako, sehemu ya imani imebeba sanamu, ndio punda wake. Sasa itaona maajabu na makubwa Mungu aliyopanga katika maisha yako. Matokeo yake wachawi sasa wanakufanya wewe ndio punda yao. Tumeshaonaga wachawi siku hizi, nasikia wanapanda chui, wanapanda fisi. Jamani, mnajifanya hamjui. Sasa na kiroho unafanywa hivyo tena, unapandwa kuliko toyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi ni lazima uamue, upunda wa mashetani siutaki, mapepo siutaki, tabia siutaki, niwe punda wa Bwana Yesu. Utaona mambo yanakwenda, yanakwenda, yanakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana jamani? Punda. Labda niseme kwa lugha nyingine ambayo ni nyepesi. Mpambe wa Yesu au mpambe wa shetani. Hapo mmenielewa? Umeonaga wapambe wa mtu fulani labda huko duniani? Sasa na hivyo hivyo kuna wapambe wa Yesu. Yaani hao wasikii, mimi ni mpambe wa Yesu, sio wa kinafiki. Lakini sasa kuna wapambe wengine wa kishetani, lakini wanajifanya wako na Yesu. Na wengine kabisa hawako hata na Yesu, wako peupe kabisa nakwambia, si ndio? Mnataka kwenda mbinguni au kuwa wapambe wa shetani? Unaweza kuwa unatembea usiku, wewe ni punda ya shetani. Unakimbia maporini, punda hiyo umeshafanya punda. Sema narudi kwenye njia yangu, punda mrudie wenyewe wenyewe wa shetani. Mzigo wa Yesu si mzito, ni mwepesi. Sasa inafika mahali mtu ufanikiwe, baraka zako huoni, unasema ni nini shida? Kumbe we ni punda wa kitu kingine, na adui ndiye anafanya kazi kukufanya kuwa punda wa shetani au wa majini au mapepo au maroho au vifungo, ili kwamba wewe utembee navyo hivyo, alafu vya kwako wanatembea navyo vyepesi. Jamani, tunaelewana? Utafundisha sana habari ya Mungu, hakuna kitu. Kama punda ni ya shetani haisikii. Jamani, tunaelewa? Mtakaa naye mnasema tutafika, tutafika. Lakini unapoacha mambo ya Mungu au njia yake, shetani anakufanya punda wake.
Kama ni mapepo anakujazia haswa. Bwana Yesu asifiwe. Duniani utatembea hivi, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni punda. Punda ya shetani, punda ya Yesu. Mungu ana mpango mzuri na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi hapa ni punda wa Yesu, yaani natumika kusababisha wewe ufike mahali fulani, si ndio? Mungu anavyotaka. Lakini inaweza kawa pia mhubiri yeye ni punda wa shetani, atasababisha wewe kukufikisha mahali fulani pabaya kwa pasipo kujua au kwa kutokujua. Punda wa Yesu anasema nimekupa bure, toa bure, si ndio? Sasa lazima hii itimie. Lakini punda wa shetani hakuna kufunguliwa mpaka shilingi fulani. Sasa unapotii na wewe unachukuliwa. Kwenye ulimwengu wa roho ni punda ya shetani ya kukwamisha maisha yako. Haijalishi atasoma Zaburi, unaona upako wao. Sasa huu upako hujaumbwa kwa ajili yako wewe, wewe umeumbwa kwa ajili ya baraka za Mwenyezi Mungu na upako ushukao mbinguni. Sasa ukipata upako hapa mateso ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikwambie, shetani ana mbinu nyingi sana. Naongea habari ya punda. Unaweza kukuta mtu amevaa mapete ya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule ni punda, amefunga ndoa, yaani amefunga ndoa na punda wa shetani kabisa kufanikisha jambo fulani, na shetani anamsaidia kuharibu wanadamu, kumfikisha sehemu fulani, alafu watu wanamheshimu. Mimi siheshimu punda za shetani kabisa. Nakwambia siheshimu. Na wewe usiheshimu. Inaweza ikawa inahubiri ni nabii, lakini punda ya shetani. Ni mchungaji, kumbe ni punda ya shetani. Inanyang'anya watu hela hapa. Washingapi njoo hapa. Usiziheshimu kabisa hizo, achana nazo. Mheshimu Mungu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unapoiheshimu na ile punda inakufanya wewe ukawe punda ya shetani tena. Unajua nikwambie, unaweza katika dunia hii, umenielewa? Inaweza katika mafamilia, katika wapi, hata katika nchi mbalimbali au sehemu nyingi, unakuta mtu ni punda ya shetani, shetani imemwezesha kupata cheo. Ndio maana vitu vingine haviendagi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wasije kwa Mwenyezi Mungu? Sasa akipewa cheo na shetani, ataheshimiwa na wanadamu. Mungu anakudharau tena na kutema mate, ufai kabisa wewe. Na siku ukifa hiyo hali zitakumeza mpaka ushangae. Nyinyi mnaokwenda kwenda kwa waganga, nataka mali, punda ya shetani wewe. Tajiri sana, kumbe punda kiongozi fulani, kumbe amepa. Tena itawezekana hata na kiapo ati, umesikia? Jamani, si hata kwenye makampuni mtu anapewa kiapo ape, atakuwaje mwaminifu, si ndio? Mnaweza mkawa mnamwona mwanadamu anaapishwa, anasema naapishwa, namwangalia Mungu, nitakuwa mwaminifu katika ukoo huu, katika kila jambo mimi naona. Kumbe ameapisha shetani. Shetani itawaongoza, shetani itawapromosha, na wanadamu wanazidi kuwa wana wa punda. Kiongozi akishakuwa punda ya shetani, na wale wanaongoza wanakuwa punda ya nani? Lakini heri yako wewe, kataa, hata kama inakuongoza umejua, kataa katika ulimwengu wa roho, songa mbele na Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana. Sasa watu wengi wamekuwa na matatizo sababu ya kuwa mapunda ya mashetani. Toka umezaliwa umefanywa matambiko mangapi? Umevalishwa ilizi. Nasema cheni, cheni? Cheni ya kiuno ya kamba. Achana na cheni za siku hizi, zile za kamba kamba mafundo fundo. Wengine wanafukuzwa punda hizi za shetani. Sema punda ya shetani, natua mzigo wako, ninaanza na Bwana Yesu. Wahubiri wale wa Mungu ni punda wa Yesu wa kupeleka injili ya kweli. Lakini shetani naye ana punda wake ambao ni wanadamu. Watahubiri injili lakini ya uongo uongo, ya unyang'anyi, wezi, kusema sema mambo ya kuchanganya uongo na kweli nabii. Hawa ndio punda wa shetani hawa. Sasa watasimama, Mungu injili yake iende mbele. Umesikia?
Nafikiri unajuaga punda, mguu wa punda ulivyo ni wa duara. Bwana Yesu asifiwe. Akikupiga kwenzi unapasuka ubongo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda katika maombi. Mali zimekuwa, unaweza ukawa na mali zako, utajiri wako, lakini mtu mwingine ndiye ameiba maisha yako, anayatumia yeye. Haiwezekani punda ya shetani ibebe maisha yako, itue chini, uchukue uende. Jamani, vipi? Hatukuumbwa hapa tuje tuseseke, hatukuumbwa tuje kukosa chakula cha mchana. Sasa imekuwa ni wivu, ni nini? Sasa punda za shetani kazi yao hizo. Ndio unasikia usiku zinawanga, tena siku zinapanda fisi. Unakuta ni mwanamke labda kilo 200 amepanda fisi yenyewe unakuta hata ni nyembamba lakini ina nguvu, wala imdondoshi. Yesu asifiwe. Inapewa uwezo wa kichawi, inakimbia. Tena ni ndogo labda kilo 50, lakini itabeba ni jitu la kilo 150. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakibeba hivyo usiku hayo mafisi, maana yake ni hivi, yanawapeleka kule kufikisha kuiba watu. Kuna uwezo wanayapa, yanayatumia kichawi. Zunguka kwenye migomba hii, twende, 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 wanakusanya, wanakusanya, wanakusanya. Ikirudi amebeba fulu. Hata kama amekaa uchi, ni amri sheria yao wakae uchi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanadamu wengine mnaweza mkaona wanatembea bila viatu. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyeingia kwenye magano ya kichawi anaweza akawa ni mtu maarufu. Hii kutembea hivi sio bure, ni punda ya kuiba nyota za watu, maisha ya watu. Sio kwamba wewe ukitembea kawaida, lakini yuko anayemaanisha, anayefanya hivyo. Nasema mwisho wao na kwako maisha yao mwisho. Itakuwa ni cheo chako wamechukua, baraka zako wamechukua. Alafu punda, hebu nikuulize, inavyobebaga mzigo. Wale wanaopakiaga punda si wanaona wanavyozibebesha? Sasa tazama za kwako ni ngapi? Maana naona grupu la mapunda katika ulimwengu wa roho yasio na hesabu. Wewe umekauka, umekauka. Unaona wanachukua tena, wanafanyaje? Wanachukua. Wanafanyaje? Mwaka huu wanachukua. Wiki ijayo wanakuja. Unajua kila mwezi Mungu ana baraka zake amekupangia. Kila mwaka kuna baraka zake, kila ibada kuna baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa hivi kuna baraka zake ni tofauti na juzi. Sasa kuna wengine, mimi nasubiri siku fulani. Oh, hata mtoto anayekula kila wakati afya yake si mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Sasa ziko roho pia zinazotembea na watu. Jinsi mtu alivyo kuna roho ndani yake. Kama ni maskini kuna nguvu ya umaskini. Kama ni hutaki kusikia Mungu kuna nguvu ya kufanya usisikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile ambacho umebebeshwa sana katika ulimwengu wa roho ndicho utakachodumu nacho sasa kimwili. Sasa vikitoka ukaamua kutembea na Bwana Yesu na roho wake akajaa, mimi nakwambia unakwenda, unakwenda tu. Unaweza kuwa unaenda kwenye maombi sana, katika jina la Yesu, sijui maombi ya nini leo tutakuwa nini. Kwanza unakuta punda za shetani. Mshingapi ngapi kwanza, kila kiwango pale ni punda za shetani hizi. Na utajiri wako unachukuliwa na punda za shetani. Wakichukua katika ulimwengu wa roho wanagawana wao, nyie mnakauka. Ndio maana sasa hivi mapunda ya shetani hayana raha. Wale wanaotumia jina la Yesu kwa uchawi ni punda za shetani. Wanaotumia jina la Yesu kunyang'anya watu mali na yeye alikataa, hawa ndio punda za shetani. Utawajuaje? Kwa matendo yao. Haleluya! Simama imara, acha kuwa punda za mashetani. Utajiri wako badala ya kuwa tajiri umekuwa punda maskini. Badala ya kuwa na amani ni punda ya hofu. Badala ya kuwa na ushindi ni punda ya kushindwa. Haiwezekani Yesu akushindwa hata siku moja. Sasa madhara yake, punda Yesu akasema na Kamkuta bwana punda ambaye hajawahi kupandwa. Ilikuwa ni mpango wa Mungu, yule punda hajawahi kupandwa na hata hakuguswa, alitengwa, aandaliwa kwa ajili ya Yesu. Sasa na wewe ni punda wa Yesu uliyeandaliwa kwa ajili ya Yesu, lakini umekuja, umezaliwa, mambo yamebadilika katika dunia hii. Haya, babu amekupanda, mzimu wa bibi umekupanda, mapombe umekunywa, waganga umekunywa, sindiba umecheza, kadhalika, hupo mdumange huko, utaponea wapi eh? Sema punda toka zote. Utaona unakwenda. Mwili wenyewe una punda. Unaweza kukuta kuna vitu vinaishi mwilini. Na wengine wanakuambia kuna vitu vinaishi, vinatembea kwenye miguu, vinatembea kwenye shingo, vinaishi kabisa. Punda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa utaona mazuri, utakuwa ni wakulia tu, utakuwa kunyanyasika tu. Fedha na dhahabu zote ni zake, ni zenu. Mapunda ya mashetani naambia msivae dhahabu, yanaiba. Vaa, pesa ni ya kwako. Mapunda ya mashetani kazi yake kuangalia watu, una shilingi ngapi wewe, unampa Mungu ngapi wewe, na kuombea kwa uwezo wa hela uliotoa kiasi chake. Haifai. Mungu kwa maskini ni Mungu wao, wasionacho ni Mungu wao, wote ni viumbe vyake, anawapenda, wanafaa. Sasa unaweza kuwa punda ya shetani, una tabia za kishetani shetani, japo unasema haleluya kanisani, haleluya, lakini maisha yako Mungu anakujua. Unajua watu wanaonaga jicho la Mungu halioni huko. Inaniuma sana kama tunasali tuna kanisani alafu unabaki ukachomwa. Mimi sitaki hata mmoja apotee. Kama we ni wazizi ili badilika, punda wa Yesu. Umeelewa? Na dalili ya mtu mwenye amekabebe kuwa punda wa shetani, yaani kwanza vile vitu vya Mungu anavipingaga sana. Na mtu mwenye punda ambaye anakuwa punda ya shetani, anakuwa na roho bado yaani kuna roho inapishana na kumpeleka kwenye vitu vya Mungu, inamrudisha. Inafanyaje? Inafanyaje? Anaenda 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 kitu na babana. Bado ujue kuna vitu hapo lazima vitoke. Ukienda nyumbani mwa baba yako una furaha na shangwe. Haleluya. Umekuja kupokea kwa furaha na baraka. Lakini punda hizi punda unaweza ukawekewa mkono. Kama baba yako wa kiroho ni punda ya shetani, na utakuwa mtoto wa punda ya shetani. Ndio formula hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Eh? Sasa kuna mambo Yesu hayataki kuyaona hapa. Yesu akauona mti akijua kwamba kuna tunda pale. Wewe ndiye mti. Umeng'aa. Yesu anakuja alafu anakuta ni hamna tunda, ni matawi yamekaaga tu. Nani kachukua? Nani kaiba pesa? Nani kaiba afya? Nani kaiba nyota? Iko wapi? Watakauka wote. Mnajua mnaweza mkakaa mkaona kama Mungu wengine kwanza ndio wachawi wanaibiana vitu, anaolewa kesho kutwa, anaenda kuloga, utakauka wewe. Amekuwa mtumishi, amekuwa Mungu amemwita, anaenda kumloga, utakauka wewe. Nakwambia hivi, Mungu amesema ni daktari, utakuwa daktari. Mungu amesema utakuwa na kitu hiki. Mimi nakausha walio dokoa chochote. Unajua usipomkausha ataendelea kudokoa. Lakini na nyie washirikina mwache. Leo hivi mwache. Mnacheka. Kwenye ramli hamkosi. Naenda kuongozwa na shetani. Unajua ramli ni shetani. Wanasemaje? Wiki itakuwa hivi. Ramli zote sasa hivi hakuna kitu, ni feki. Waganga wanakula hela kweli. Na ndio maana mnazidi kutoboka tu. Mtafilisikia mpaka magari yataisha na pancha huko. Usiku mnaenda kwa waganga kama waizi waizi, mnajificha jificha. Mnabadilisha na magari. Wewe jicho la Mungu linakuona. Linafanyaje? Unajua mwanadamu ameshakuwa mjinga.
Asilimia kubwa. Wewe utamfisha Mungu kitu wewe aliyekuleta toka vimajimaji. Sasa hivi una mifupa, una nguvu, eh? Akakutuma na Bwana Yesu, waponywe bure, wafundishwe kweli, wafuate njia hii, hawa ni watoto wangu. Utaki kuwa mtoto wa Mungu, punda punda ya shetani. Ukimwambia mtu njoo kwa Yesu, nafikiria fikiria, punda hiyo unakuta imeshabeba tayari, shetani imejaa furu. Nitafikiria fikiria Bwana, nitafikiria fikiria Bwana, kuna maisha hapa, kuna maisha, maisha yako mbinguni wewe. Umeshafikiria aliyoumba hivi, yeye anakaa wapi? Wewe unafikiria bado umefika? Utakuwa na mali uzitaisha, hata utakufa wataimba si mbali karibu, tutaimba na sisi kule, si mbali imba karibu, tutaimba na sisi kule. Hehe. Umebaki hapa hapa, punda ya shetani. Watu wamekula pilau na kachumbari. Wengine wamezibua na pombe mpaka wamegaragaza, wamejikojolea. Wanasema mazishi yamefana. Utaacha mali watakula wengine hapa. Ndio maana unatakiwa uende. Sasa usiwe na roho ya kilokole, utaki kufanya kazi. Baka na kusii kwenye manyumba watu na gonga gonga. Wacha upumbavu huo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alafu kiambiwa acha kelele, shetani amejiinua, wewe una pepo. Haleluya. Umeshamkera mtu, maombi yako amechukia, umemkatiza usingizi. Au sio jamani? Sasa kwa punda ya kwenda sokoni. Sokoni mahubiri hizi. Si vibaya kuhubiri sokoni kama Mungu amekutuma. Lakini sasa makanisa yamekuwa sasa ni sehemu za punda. Sokoni ndio inaitwa tunaanza haleluya, punda hiyo inaanza kuzungumza punda ya shetani katika ulimwengu wa roho. Wamama walilipa 2000 mbili, wangapi bado wana roho ngumu wa msi roho wa Bwana? Ukisikia hiyo punda ndio wi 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 wi. Ukitaka kumtolea wewe mwenyewe umtolee. Haleluya. Kama kazi ni ya kwake, Mungu anasema punda wa Yesu ambaye ni mtumishi nimemuita afanikishe kazi yangu, arudi kwangu, si kusumbua watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Punda za shetani. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama mnavaa bangunia barabarani. Haleluya, haleluya. Hapa sijui kuna sanduku ya agano, sijui kuna dramu la maombi gani. Hapa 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 kwenye laki ndio wanaweka maombi yake. Punda hawa wote hawa. Sasa punda zinashika Biblia. Haleluya, haleluya, haleluya. Namna gani za shetani zinakupeleka wapi? Matokeo yake unashaona teke la punda. Ukipigwa na punda uwanyanyuki, ufanyaje? Sasa punda za shetani zinakupiga ngeu na maisha yanatandika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa punda ya dini. Wewe kazi yako kusimamia mambo ya dini tu, sheria sheria, kubadilisha na Mungu kwenda. Mtu anakuambia dini yangu, punda ya shetani. Kumpiga piga Bwana Yesu. Hata sema wa shetani. Utakuta tu hataki mambo ya kweli Biblia. Anafanya hivyo. Anafanya nini? Wakasema huyu tumuondoe Yesu. Yesu iliandikwa atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama amekuita, mimi nakwambia punda lazima ziondoke. Na zitaondoka zote. Nasema katika ulimwengu wa roho, punda wa Yesu anasema nitabariki kazi zako, nitabariki vitu vyako. Umeshakuwa punda ya umasikini. Mimi nakwambia mtaka utasema kwa nini nimezaliwa. Alafu usichukie. Bwana Yesu asifiwe. Liko jambo lingine tena ambalo linatesa watoto wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Usipende kuwa mtu wa majuto majuto, kujilaumu laumu. Yaani unapofanya hivi, kuna pepo linaitwa majuto katika ulimwengu wa roho, linaingia mara moja, linaua kila kitu ulivyo navyo, au Mungu anataka kufanya kwako. Mungu anasema, jamani nimefanya dhambi, wewe una majuto.
Najuta kuimba kwaya, najuta kuokoka, labda najuta kuolewa na huyu mwanaume. Kama ni wa kwako, ni wa kwako tu. Mshukuru Mungu kwa kila. Najuta, majuto, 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 majuto. Kile Mungu alichopanga, yani anaondoka. Maana ukishakuwa Mungu akiondoka, pepo majuto anaitwa nini? Anaingia na anapiga breki, chui, anavunja anavyojua. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Sasa muda umekwenda, tutaingia katika maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amua kuwa punda wa Yesu. Punda wa shetani achana nayo kabisa. Unaweza kuta watu wanapanga labda mambo ya Mungu hivi, punda ya shetani inapindua. Sio inapindua, inapinga pinga. Yaani ni mtu yuko hapa hapo anapinga kabisa hili. Yaani anafanyika kukwamisha jambo hili. Kufanyaje? Mtu huyu anatakiwa aolewe, mtu huyu labda anatakiwa apandishwe cheo. Wewe unakuwa punda ya shetani kwa ufitina. Jamani vipi? Tumeelewa jamani? Unaweza kuwa punda ya shetani. Mwenzako umeona mambo yake yamekuwa vizuri hivi, we roho ya kwa nini? Punda ya shetani wewe. Ukija Yesu nakupenda, unampenda nini wakati ni punda ya shetani? Biblia inasema hivi, huwezi kumpenda Mungu kama hujampenda aliyoko mbele yako. Maombi mengi mnaomba sana watu wengi katika dunia hayaendi popote kwa sababu ni wanafiki, wanachuki. Wewe umeomba mara ngapi umewachukia watu? Unawasengenya watu bana. Unaongeza na uongo na uongo hata hujui. Jamani vipi? Mbona tuambiwe tubarikiwe? Hata ukibarikiwa kama kuna punda wa shetani ni zigizaga. Unajua mpende anayekuambia ukweli, eh? Lakini anayekuambia uongo, huyo hafai. Anakutakia mabaya. Si ndio? Tunakwenda na Bwana Yesu. Roho wa Mungu yuko nasi akitembea na sisi. Haleluya. Wengine wana mashaka, Roho anaondoka, hawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa watoto wa Mungu. Hebu mioyo ifunguke. Nasikia sauti ya mtu unasema huyu hafai kushika pesa. Utazishika mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hafai kujenga gorofa, huyu mtazijenga mpaka ushangae. Huyu ni wa kukodi tu siku zote, muda ni mchache, utajenga mpaka kwako utashangaa. Punda wa shetani. Unaweza kuta mtu anataka kufunga, lakini wewe hapa hapa unamwambia mtu usifunge. Umeshakuwa punda ya shetani. Tusiende mbali, si ndio? Haleluya. Kuwa na tumbo la roho ni kupewa vitu na Mungu. Shiba gombo. Gombo lijae takatifu, sio ule gombo la punda wa shetani. Halina udhirisho, halina uweza, halina mamlaka. Utaambiwa Bwana ametoa, Bwana ametenda, kama vile tofali linavyofetuliwa. Hakuna udhihirisho wote. Ili tofali zimekuwa na mashine kan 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 king king king, likafetuliwa likawekwa hapo, si ndio? Sasa na unaweza kazikwa hivyo hivyo. Ukiangalia dunia nzima manyama watu wamejaa, lakini inaingia kwenye udongo, nyama yote inaondoka, mpaka vifupa vipengele vinaondoka. Roho yako ndiyo Mungu anaitaka. Umenielewa? Lakini sasa we ni punda ya shetani. Shetani atakupeleka Yerusalemu ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Roho za shetani. Nitapita pia kubomoa viti vya enzi vya shetani. Naomba msimame. Bwana Yesu asifiwe. Tunyooshe mikono. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya kwa kujua na kutokujua, pale ambapo nilikuwa punda ya shetani, punda ya majini, punda ya waganga, punda ya mpinga Kristo, punda ya Kuchezea utakatifu, punda ya kuharibu neno la Mungu. Ninaomba Bwana unisamehe. Ninatoka njia hizo katika ulimwengu wa roho, najitenga nao, na hiyo mizigo ninaivua yote katika jina la Yesu. Viapo vyao, mipango yao, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, niliporisi kwa kujua na kutokujua, sitaki, sitaki, sitaki. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana, ninakushukuru, ninakutukuza, nasema asante.